Tunahitaji kuwasaidia watu wote, hata wale tusiowajua, kama wanahitaji msaada wetu. Hata kama hujaombwa msaada, bado unaweza kusaidia. Na wakiomba msaada, usikatae. Kama unaweza kusaidia, saidia tu. Kama huwezi, basi jaribu angalau. Rafiki wanahitaji kusaidiana. Hata kama hujaombwa msaada, bado unaweza kusaidia. Na wakiomba msaada, usikatae. Kama unaweza kusaidia, saidia tu. Kama mdogo wako hawezi kuvaa viatu mwenyewe, unaweza kumsaidia. Inabidi wote kusaidiana. Na kama unahitaji msaada, usione aibu kuomba.
Hisabati, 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 hisabati naipenda, hisabati Hisabati ni mikakati yetu, hisabati Nyumba yako imara, hisabati, hisabati Rasilimali zetu kugawana, hisabati.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi?
Napofata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.